Bana, mambo vipi? Ni Sele kutoka Mbula Media, na leo hii kwenye field ya Nasaribunda tumeweza kukutana na star wetu ambaye anafanyaga mambo mengi hapa kambini. Sasa ataweza kujielezea na atatuambia mawili matatu. Kaka, vipi?
Niko poa, mambo vipi?
Poa sana. Kaka, wewe ndio unaitwa nani?
Ya by the way, mimi naitwa Primo, hilo ni jina ambalo nilipewa na wazazi wangu, lakini baada ya hapo nikaja pia nikapewa jina ambalo ni official, nikabidi nimalizie official P Boy, ambayo hiyo P pia ni Primo, as you see, P Boy Primo. Mimi ni mwigizaji, mimi ni presenter pia, nafanya pia kazi ambayo naifanya. Mimi ni soon as possible, Mungu akinisaidia nitakwenda kuwa one of the best filmmaker by the way. So nafanya shughuli mingi tofauti tofauti kama na hivyo tu jamangu.
Sasa turudie na hii kazi ambayo mimi naifanya kama ulivyoweza kusema. Kazi yenu tulikuwa tukiiona sana kwenye mtandao ya Neema TV. Sasa tuelewe ya kwamba Neema TV kwa sasa imezima kivipi?
Mtoto wa Neema TV si kwamba imezima. Mtoto wa Neema TV kwa hapa kambi, Mtoto wa Neema TV ilikwisha. Kwa nini niseme imekwisha? Kwa sababu sisi ndio tulikuwa ambao tulikuwa tumesimamia Mtoto wa Neema TV na tulianza tu vizuri by the way, channel ile tulipata ikiwa bado ni changa sana, lakini tukamshukuru Mungu tukaenda nayo ikafika hadi more than 6K. Lakini tulikuwa tunalipwa, jamaa alikuwa anatulipa ambaye ni Joshua Promise, lakini nilivyoona kwa upande wangu yule jamaa hakukuwa na malengo sana na hapa kwa mambo na TV. Ni kitu ambacho nilichoelewa ni kwamba alikuwa anataka kufika Kakuma. Kufika Kakuma hapa Kakuma jamaa alikuwa hajulikani kusema tu kweli. Jamaa alikuwa hajulikani hata na mtu hata mmoja hapa Kakuma. Tuseme kama Kakuma kuna watu tuseme 100 per 100% watu ambao walikuwa wanamjua ni 1% peke yake, and 10% hawakuwa wanamjua. So akaja na kitu kama hicho ambacho ni Mtoto wa Neema TV, akatuongelesha tukawa tunafanya kazi. Ilifika pahali jamaa alitukimbia bro. Jamaa alikuja hapa akazunguka mizunguko yake, jamaa aliporudi, jamaa ilifika pale akatublock. Na
Na umesema anaitwa na Joshua. Sasa kulingana na ulivyosema, sasa huyo jamaa alikuwa na mizunguko gani ambayo ilifanya mpaka Neema TV, mtoto wa Neema TV kazima?
hatujui mizunguko yake. Mimi nina imani kwamba yule jamaa hakukuwa na lengo haswa sana na ile TV, kwa sababu angekuwa na lengo. Kuna kipindi hadi kameramani wangu Johnson aliwahi kumuongesha akamwambia, bro, sisi hatuhitaji pesa. Tunahitaji hata fanya hivi, tufanye hiyo kazi, tupate hiyo channel, si tuifanyie kazi. Lakini jamaa hakuweza kutupea. It mean jamaa hakukuwa na malengo sana na hiyo TV. And as we know, hata kama hakukuwa pesa, hatufanyi sana because of pesa nini na nini. Lakini yote tisa inatokana na kazi. Kama ukiwa unapenda kitu. Mimi napenda kufanya hiki kitu, ndio maana nikajitolea kufanya hiki kitu. Lakini ilifika pahali jamaa akaanza kutuzungusha zungusha. Hadi kuna baadhi ya kama dada yangu Talia.
Yeah.
Dada yangu Talia alidhulumiwa bro. Mimi niko sure dada yangu alidhulumiwa kupewa hela zake. Hadi leo sijui kama amepewa, lakini mimi niko sure 100% hata Janso. Kwa watu ambao waliopewa hela zao at least ni mimi kwa kakamavu tena.
Sasa kulingana na dada yetu Tali alivyodhulumiwa hela zake, nyinyi kama wenzake ambao mlikuwa mkifanya na yeye job, mlifanya hatua gani ili dada yetu aweze kutuliza moyo?
Bro, tulikosa cha kufanya kwa sababu mimi mwenyewe nilipambania kwa nafasi yangu. Jamaa akaniambia, jamaa kwanza alikuwa ameniblock. Nikaa nikiwa na mcall jamaa na napata ameniblock, nika block. Ikabidi nimtumie dada yetu Martha marehemu, Mungu amlaze mahala pema peponi. Nikabidi nimtumie, nikamtumia voice bana, jamaa yako hivi na hivi 1 2 3 4 Z. Akasema kumbe ni hivyo. Ikabidi amforwardie hiyo voice. Baada ya kumforwardia yeye ndo akanipigia sasa. Akaniambia official, mimi nikamwambia hapana bro, ninachohitaji ni pesa. Akaniambia basi nitalipa pole pole, nitaanza na wewe. Ndo akaanza na mimi kunilipa. Sasa wale wengine, unajua wale wengine si watu wa, ni watu wa kama Janso. Janso jamani mpole sana. Sasa huwa hapendi sana kuongea, hata ukimdhulumu. Ni jamaa tu mpole ile jamaa, namuelewa. Hakutaka kelele, lakini mimi bro nilipambania hadi nikapata pesa zangu.
Sasa kulingana na vile yeye alizima hiyo TV siweze kuonekana tena, nyinyi mliobaki ambao mlikuwa mmezoea kuitumia hiyo TV, kwa nini hamkuiinua tena?
Sisi hatukuwa na ile account, hiyo ndio sababu nimekuambia hapo kwa sababu tulimuomba tupe account, hakutupea. So hatukuwa na hiyo account, lakini tulijaribu pia soon as possible Mungu atusaidia, tuko na kitu ambacho tunakifanya, lakini tutaendelea na kazi tu ya.
Na kaka, kulingana na jina lako Official P Boy, kuna crew ambayo tumeweza kusikiliza ni wachezaji wa kwenye wedding ambao wanaitwa Official Dancers, Wedding Dancers. Sasa kaka, unaweza ukatufunulia vipi kulingana na hiyo official crew?
Official Dancing Crew ni crew ya dancing mambo na wedding, na hiyo ipo na inafanya vizuri, mimi nashukuru Mungu. Ni crew tu ya wedding by the way, si crew ya vitu mingi na inajihusisha na vitu vingi, ni wedding peke yake. Kama kuna wedding yako unatufuata, tunakufanyia ma dancing nini na nini vitu kama na hivyo ya.
Na kaka, kuna posti ambayo ulikuwa umeiposti ukiwa na shem lake pale, na posti hiyo ulikuwa umeiandika kwamba ndo ilikuwa kama posti ya harusi hivi. Unaweza ukatuambia kidogo kulingana na hiyo posti yako? Maana naona kwa sasa hatukusikia harusi kama ilitendeka au haikutendeka.
Yeah bro, wedding haikuwa, ilikuwa tu ni about funny. Tulikaa chini mimi na demu ikabidi tutengeneze tu kitu ambacho tutashtua nacho watu. Lakini mimi kwa upande wangu tarehe 28 ambao ni leo, kuna vitu ambavyo nilikuwa nimepanga kuvifanya na ambavyo havikutimia. But wedding kusema tu kweli haikukua ya by then hivyo ya.
Sasa kaka, about fani, na wewe una mashabiki sivyo? Na pia watu wengi walikuwa wameshakaa mkao kusubiria wedding yako, wengine walikuwa mpaka wameshasema huyu jamaa akioa mi natoa hivi. Sasa kaka, ulivyoweza kuja kuizima hii posti yako, sasa watu watakusikilizaje?
Ya, cha kwanza nitaoa, tena nitaoa, nitatumia harusi. Mimi na pesa za kufanya harusi. Niko na pesa za kufanya harusi, niko na uwezo wa kuoa msichana wote ambaye nitakayehitaji kumuoa. Huo uwezo niko nao. So wale ambao walikuwa wanategemea hicho kitu, kuna kitu ambacho nilikuwa nimekipanga leo. So siku kama leo nilikuwa nimepanga kitafanyika, ndio maana nilikuwa nimeweka hiyo tarehe, alafu nilikuwa nimeweka tu kwenye watu kwenye attention tu. Lakini watu waendelee tu kusubiria, mimi nitafanya wedding mwaka kesho inshallah, Mungu akibariki. Nitafanya wedding, itakuwa ni wedding ambayo haijawahi kutokea, sherehe ambayo haijawahi kutokea, na hakuna mtu atakayevunja hiyo rekodi hadi kufa kwa Kakuma. Period bro.
Sasa kama ulivyoweza kusema ni mpaka kufa kwa hii Kakuma. Sasa Shem ni huyo huyo au mwingine?
Bado mimi natafuta mwanamke bro. Mimi nakwambia ile ilikuwa ni funny. Bado anatafuta mwanamke.
Na Shem huyo uliyemposti anaitwa nani kwanza?
Anatafuta mwanamke, anaitwa Lady B. Wewe anaitwa Lady B, ya Lady B.
Sasa kaka, unasema unatafuta mwanamke na mlitengeneza fan na Lady B, na sasa ikitokea Lady B huyo huyo amekupenda na nataka umuoe, na yeye kaposti ya kwamba nataka Primo nioe, sasa itafanyika nini?
Lady B ni rafiki yangu, ikibidi kuoa mimi nitamuoa, kwani shida iko wapi? Ikibidi kuoa nitamuoa, ni rafiki yangu na ikibidi kuoa nitamuoa.
Na kaka, kulingana na Lady B alivyoonekana, mtoto chuma kile kaka, ulikitoa wapi?
Elewa hata mimi ni handsome, nakwambia it's all about fun, lakini pia mimi ni handsome bro. Unanionaje bro? Mimi na wewe nani handsome?
Siwezi nikasema maana mimi sio mtoto akishua kivile.
Mimi ni handsome bro, pia nitapata mwanamke tu ya.
Utapata mwanamke. Sasa kaka, unaweza ukatuambia nini? Kulingana wewe ni mtu ambaye unafanya sanaa. Sanaa yako sasa inasaidia vijana nini hapa kambini?
Bro, sanaa inasaidia vijana sana. Sanaa inasaidia vijana sana. Sasa kwa sasa kwanza tunamshukuru Mungu tuko na Tuyajenge Film Production inalipa sana, inalipa. So sanaa pia si kwa vijana peke yake. Sanaa pia inasaidia jamii. Sanaa, wasanii ni vioo vya jamii. So tuelewe hivyo, inasaidia jamii. Ile message ambazo sisi tunazitoa kama wasanii zinasaidia. Mimi naigiza siimbi, lakini zile message ambazo tunazozifanya zinasaidia jamii sana sana tena hivyo. Hiyo sanaa inasaidia sana, yani niseme hivyo.
Ya, sasa kama conclusion yako unaweza ukashauri vijana nini?
Na washauri tu vijana wafanye sanaa, sanaa inalipa, na vijana waache mihadarati kwa sababu mihadarati inaharibu vijana. So mimi nilifanya shughuli mingi sana but hutaniona nimekunywa, nimelewa, hutaniona. Sanaa inasaidia sana sana, wafanye sanaa. Hata si sanaa pia, hata tu football, wafanye football, wacheze, wajihusishe na vitu ambavyo vitakavyowasaidia, si kufanya vitu ambavyo havitawasaidia, bangi nini, pombe, hapana bro. Hiyo ndio kitu ambacho naweza kashauria tu watu.
So guys, kama mlivyoweza kuona kaka yetu P Boy Official ameweza kutufunulia mawili matatu, na lengo lake sana sana katika jamii anasema kwamba mwache nini? Miadarati. Miadarati inaua, au sio?
Hiyo ni kweli bro.
So usisahau kusubscribe na kucomment na kufollow like kaa zote ili tuweze kupatana tena kwenye Mbula Media. Asante sana.